Kila tarehe 5 mwezi wa 10 dunia huadhimisha siku ya mwalimu duniani. Kutokana na umuhimu wa siku hii, leo tunaangazia kwa ufupi mazingira ya ufundishaji katika darasa la awali, wengi tukilifahamu kama chekechea. Huku ndipo jikoni, msingi mkuu wa elimu ya mwanadamu. Je, kuna ugumu gani kufundisha darasa hili?
Kama huna vifaa, ufundishaji wa hili darasa ni gumu kwa kweli. Ni gumu kwa sababu gani? Ni kwa sababu darasa hili unapofundisha linahitaji zana. Yaani unatakiwa uwe na zana kwa ajili ya kumuonyesha mtoto na kumfundisha kile ambacho unakielekeza, lazima ukionyeshe kwamba ninafundisha hiki, labda naelezea kitu fulani, lazima ukionyeshe, sio kueleza kwa maneno. Kwa hiyo hawa watoto wa darasa la elimu ya awali wanataka picha, wanataka zana ambazo zinamuonyesha kwamba naelezea kitu fulani. Sasa darasa hili kama huna vivyo vifaa, kwa kweli ni pagumu. Ni pagumu sana kwa sababu unakuwa huna vifaa vya kuchorea, mfano manila kadi, makapeni, rangi, unakuwa huna. Kwa hiyo darasa lako linakuwa gumu, watoto uelewaji wake unakuwa mgumu sana.
Kumbe mnajua, tuseme tena. Tikiti.
Licha ya ugumu uliopo, pia mtoto wa darasa la awali anatakiwa kuandaliwa ili kupokea kwa ufasaha kile ambacho walimu wake wanamfundisha licha ya umri wake kuwa mdogo.
Ufundishaji na ujifunzaji, mtoto anatakiwa aandaliwe, na maandalizi yenyewe ni kukomaza misuli hasa ya vidole ili aweze kupata vidole viweze kuimarika na misuli ikomae ili kuweza kufanya tendo la kuandika. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza, tendo la kuandika kwenye daftari linakuwa la mwisho. Tunaanza kuandika hewani. Mtoto anafanya zoezi au tendo la kuandika mfano namba hewani kabla ya kuandika kwenye daftari. Kwa mfano, katika zana zangu pale nilizoziweka, nimetumia zana kwa makunzi mbalimbali. Kuna zana ambazo nimetumia makunzi mchanga, kuna zana ambazo pia nimetumia makunzi ya uwele. Zile namba mtoto anapogusa anakuwa anasisimua ile misuli yake, na ile misuli inapeleka taarifa kwenye ubongo, mtoto anakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kuandika. Tukimaliza kuandika hewani, tunahamia kuandika kwenye mchanga. Hilo linakuwa kama zoezi la pili. Tunafanya mazoezi ya kuandika kwenye mchanga kwa sababu gani? Mtoto aweze kuimarisha misuli ya vidole. Parachichi. Parachichi. Na embe.
Shirika la Children in Crossfire linatekeleza mradi wa Mtoto Wetu Tunu Yetu katika wilaya ya Chamwino na Kongwa mkoani Dodoma.
Tunatekeleza katika shule za serikali ambapo tumejikita zaidi katika darasa la awali kumwezesha mwalimu kuweza kutumia kufundisha kutokana na mtaala wa elimu ya awali unavyoelekeza. Zaidi tunaboresha mazingira ya ujifunzaji kwa watoto na mwalimu kufundishia, kama tulivyoona madarasa changamshi, vutivu ambayo yanamsaidia mtoto kuweza kujifunza. Ni pamoja na kuweza kushirikiana na wazazi katika kumsaidia mwalimu kuboresha mazingira ya darasani, lakini pia na wazazi kuweza kutambua umuhimu wa elimu ya awali ili kuweza kuwasaidia watoto wao kujifunza wanapokuwa nyumbani pamoja na shuleni, na kuwasaidia kuwahimiza kuweza kuhudhuria shuleni.
Napenda kulishukuru shirika la Children in Crossfire kwa kutuletea mradi wa Watoto Wetu Tunu Yetu ambao unahusu darasa la awali. Kwa kweli nimependa sana na nashukuru sana kwa sababu umetuwezesha kulitengeneza darasa la awali liwe limekuwa changamshi, linajieleza lenyewe, limekuwa lina zana za kutosha za kufundishia tofauti na hapo awali. Hapo awali kwanza watoto wa darasa la awali walikuwa wanasoma nje, hatukuatilia mkazo sana kwa sababu tukaona wenyewe wanakuja tu kwa ajili ya kujiandaa mwakani kuingia darasa la kwanza.
Darasa la kwanza basi ndio watapata mafunzo pale, wataanza mafunzo rasmi. Lakini kumbe la, tulikuwa tunakosea. Lakini kwa sasa tuna darasa la awali ambalo kama mlivyoliona lizuri, changamshi, linajieleza lenyewe. Na Children Crossfire baada ya kutupa mafunzo, wametupa mafunzo mazuri ambayo pia tumepata uelewa wa kuweza kuwashirikisha wazazi. Tumewashirikisha wazazi, wamekuja wametusaidia katika utengenezaji wa zana. Kama mnavyoona, zana hazitumii gharama, zana ziko katika mazingira. Wameweza wazazi pia kuzitengeneza zile zana na kuliweka darasa kama vile linavyoonekana.